Ndugu yangu,
Naam.
hawa wanawake wanaweza wakafanya muda mwingine wakawa na maisha mazuri, ila hawa hawa wanaweza kufanya na maisha magumu sana.
Kwa nini?
Huwezi amini, mimi na mke wangu tulikuwa tunapendana sana, tena sana zaidi ya sana, alikuwa na upendo wa hali ya juu, lakini toka aje mama nyumbani, mapenzi yamekuwa ndivyo sivyo, hayaeleweki. Anamchukia mama, yaani hapendi hata kumwona mama yangu. Alafu zaidi amediriki mpaka kumchukua Steve na kumpeleka boarding ili tu amwache mbali na mtoto wangu. Yaani nafikia, yaani hataki kabisa hata amshike mtoto wake. Sasa nafikiri ulikuwa unajisikiaje? Lakini moyo wangu unaumia nikiona mama yangu ananyanyasika ndani ya nyumba yangu. Haya ndio nakuja mwanzo nikakwambia kuwa wangekuwa wanawake wote wana tabia kama za mke wangu, basi hapa duniani kungekuwa hakuna ndoa.
Kama nilivyokuambia bosi wangu kwamba wanawake wana vitimbi. Hiyo vitimbi vya mke wangu ni vidogo kuliko vya mke wangu mimi. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi na mke wangu hapa hayupo. Sijui analala wapi, anakula vipi, anaishi vipi, mwenyewe ni shahidi juu ya hilo. Kwa hiyo wanawake kikubwa ni tuwavumilie tu. Kwa sababu mimi navumilia, yuko kwenye subira kubwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu, na mimi nakuhusia uwe na subira juu ya wanawake. Bila kuwa na subira juu ya wanawake, itakuwa oa acha, oa acha. Na ndio maana mimi mpaka sasa hivi bado nipo kwenye subira. Sijaacha mke wangu mpaka sasa hivi. Bado anakujanga anakwenda huku anakwenda huku, lakini bado sijamwacha mke wangu. Nipo kwenye subira na leo siku tataisha, ni maisha ya dunia. Kwa hiyo bosi wangu, ninachokuhusia kikubwa, simama na subira. Sio ndo kwanza wewe au sio ndo kwanza mimi. Mababu zetu na mabibi zetu walipitia mazingira kama hayo. Kikubwa subira inahitajika bosi wangu. Na watu wanasema kila siku kwamba mvumilivu una mbivu. Ipo siku yataisha tu bosi wangu. Relax, vimba, tulia. Sawa bosi wangu.
Kwa hiyo nikae tu nivumilie masimango mama yangu anapoteseka na kunyanyasika, ingali ikiwa mimi mwenyewe nina kipato na kuweza kumhudumia mama yangu. So mama sasa hatamani hata kuishi katika ile nyumba kwa ajili yake yeye. Tambua yule ni mzazi na anahitaji malezi yote kwa mimi. Sasa nitavumilia mpaka lini? Niambie ndugu yangu, nitavumilia mpaka lini?
Ndugu yangu, mimi nina imani kwa 100% ya kwako yataisha. Na ya kwako yataepusha kuliko hata ya kwangu mimi. Kwa hiyo bosi wangu, hata usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Yataisha tu hayo. Mambo madogo tu hayo bosi.
Sawa.
Moja.
Wewe tena.
Eh, mimi.
Niambie.
Shikamoo.
Marahaba babu. Nakuona hapo uko busy mwenyewe.
Yaani dada, sasa hivi ndio unaamka yani. Toka jana ulivyorudi usiku umelala chakali.
Wewe mbona ukichelewa kuamka mimi sikuzungumza?
Kwa kuchelewa kuamka kuna sababu nyingi, yaani kuna sababu inakupea msingi. Sasa sababu ya kwako wewe.
Basi tuseme tuache hapo. Nimechelewa kuamka dada yako leo, nimepitiwa na usingizi.
Ani dada bwana. Sasa hivi ndio unaamka alafu jana yenyewe umechelewa kurudi.
Kidawa kama kidawa. Naona hapo. Una baya.
Una baya.
Na nafanya umemleta huyu. Huyu mtoto huyu. Huyu si kuja huku. Kai. Vipi shule kwanza?
Tumesimama.
Wewe. Natumai unajua pesa ya mama nyingi sana wewe mtoto.
Tumesimama saizi chuo.
Kwa nini?
Mama anajua. Mama si tumesimama chuo najua.
Sawa, tutaongea vizuri baadaye. Ngoja nili na mamangu kwanza. Tutaongea vizuri. Mama, yaani mimi mama leo nimefurahi na kufurahi tena. Yaani kuja kwako tu nimefurahi sana. Na kuombea Mungu akuweke mara 100. Miaka 200 uishi mama kwa ajili yangu.
Wewe acha, tunajua na uchovu uchovu, na hivi jana nilitoka basi nimechelewa kuamka.
Tupo hapa na mdogo wangu kama unavyomuona. Ana wasiwasi wowote.
Ana wasiwasi gani? Na 30,000 kwa mfukoni hapo na keta.
30,000? 30,000 gani datu?
Si labda.
Ya udalali. Hey. Haya bibi wewe cha kuniambia mimi wewe umepewa 10,000, wewe kama 10,000.
Ah, subiri sasa tunaongea.
Eh?
Subiri sasa.
Ngoja kwanza, subiri sasa.
Bana, tunaongea jamani, mbona hivyo lakini tunakunjana eh? Hizo
Nini? Wewe kwa nini usiseme ukweli? Kwa nini usiniambie ukweli? Sababu gani unifiche? Sababu gani? Naomba unipe sababu kunificha.
Mimi sababu ya kukuficha mimi nilikuwa na shida nayo hiyo hela mdogo wangu huyu.
Mdogo wako nitalia wewe nyata hiyo katu mbili wewe mimi wakati gani? Alafu unanichukia hatari, alafu unaniambia kuhusu mdogo wako. Inasaidia nini? Sasa sikiliza. Datu nakuambia.
Leo juu tu kwamba nilikuwa yani najiona kama si mtu aina gani. Yaani kuingia huyu mama nilikuwa sina raha mwanao, lakini naomba Mungu, kuna kitu umenitisha iko mama, natembea nacho sikiachi hata kidogo. Tena nimezidisha kwa mama. Nakuaminia. Nakujua mamangu. Mama we. Wewe mdada we. Ewe hakikisha hizo juisi basi. Mbona unazidisha sana urembo mama? Mbona unapita hadi urembo mama, kwa nini lakini jamani? Jamani. Kama ile miaka hiyo. Mama mama vizuri juisi. Wewe hitajiki kupika leo, napika mimi chakula cha mama.
Umenielewa?
Sawa. Mama, mimi naona wewe umefika tayari. Wewe ndio kwako hapo. Wewe jiachie, ukitaka kulala hapo, ukitaka kwenda kulala chumbani, vyumba vyote, chochote unachokitaka ingia ulale. Hata kwangu lala. Mimi naona mama niende kwanza kuandaa chochote kwanza ule. Si unapenda bado sangala?
Sana.
Basi ngoja nikalikalie jiko mama. Nijiachie kwenye jiko kwa ajili yako. Siku ya leo napika kwa ajili yako.
Hebu msamehe kwanza.
Kwa nini asiseme ukweli akaniambia umempa 30,000? Kwa nini wewe akufedhesha kuonekana umempa 10,000 na kwa nini afiche?
Wewe kibao. Hebu kwanza mambo yaishe. Kachukua shilingi 10,000 uje kumpa kesi iishe. Na wewe na hebu msamehe bure. Kumbuka matatizo hayana mmoja.
Sio 10,000, nataka 10,000 hata nusu kwa nusu.
Hamna bora, msamehe bwana.
Kwa nini mimi lazimu mimi na kichaa? Yaani wewe tume dili ndio wewe sasa. Tumeongea kwa tumeongea jana yakafichuka. Ya ubishi ubishi. Unaama siku sio nyingi mwendawazimu wewe. Kwa nini unakuwa mnongo mnongo hivi mwendawazimu mkubwa wewe? Na wewe muziki wangu asidi hasa DVD. Aha! Na wewe unachoniangalia kama unijui nini mwenyewe uko Sadamu mwendawazimu usinifia. Nakuchukia.
Mbona nikubali?
Mtoto wa watu hapo ndani siku mbili wewe, wote kwa mtu. Wenyewe amenyata hatari. Ungejijua wewe sikupenda nini? Mwendawazimu. Alafu sasa ni hela yenyewe eti kwa sababu yako wewe. Sisamehe aniletea
Unaniacha mpaka kibibi kizee kinakuja humu ndani kinanitesa mama.
Tulia.
Nakuja mama.
Tulia kabisa.
Kwa ajili yako nzuri. Alafu dada anapenda wanaume matajiri.
Jembe anapambana mwenyewe, unamuonaje?
Anapambana pia mwanaume. Mama. Unajua mimi sitaki kujengewa na mwanaume. Ndio maana dada ananyanyasika sasa hivi. Mimi mwenzako nataka nisome, naweza kusema nijenge nyumba kama hii. Si hata milioni 3 milioni 2 najenga. Milioni 3 najenga nyumba kama hii.
Hapa milioni 150. Pambana. Nilikwambia usome na mwanangu. Pambana, sasa mimi
Kishinkazi naongeza na nauza gari langu.
Hizo akili matope mwanangu sasa. Kuna kitu. Mami,
Yo,
Habari?
Salama. Kwema.
Kwema, naona uko bize na usafi.
Tunafagia fagia, si unajua ndo asubuhi.
Bwana samahani.
Bila samani.
Manake tangia nihamie hapa naona tu wenzangu mkiamka mko bize na usafi, eh? Mimi sasa nikiwa kama ni mwanamke huwa najistukia kwa sababu naona tu nipo nalala tu naamka sifanyi usafi wowote. Kwa hiyo sasa sijui labda ratiba za usafi zinaendeleaje.
Mama huyo. Mama mjengo.
Nimejaa tele.
Jamani, wageni. Hamjambo. Haya.
Habari za hapa
Njema, habari za huko?
ni nzuri.
Jamani, karibuni sana.
Asante sana.
Amina. Amina kubwa.
Mama kipenzi changu. Mungu tambulishe mama wangu kipenzi. Mama mwenye mji wake. Huyu hapa ni mama wa mume wangu Chisa. Yaani mama mkwe wangu.
Mama mkwe kumbe. Nimefurahi kukujua.
Asante sana. Kwa kweli. Mitihani lakini karibuni wapenzi wangu.
Asante.
Sasa mume wangu ulikuwa unasema oh, una roho mbaya. Ndio maana umleti mamako. Sini na nini sasa? Nikasema ngoja mimi mstaarabu tu, na kwa mamangu mimi sijiwezi kabisa. Mimi mdhaifu sana wa mtoto. Nampenda sana mamangu. Unanijua hiyo. Nikasema mama, njoo Mungu wangu. Njoo uone ninapokaa mwanao muda mrefu hujaja mama. Kwa hiyo yaani ilikuwa mpaka kijiji hivi, lakini sasa ilikuwa nimeshemisha mamangu. Mama wa mjini bwana, anaunda kimjini mjini. Hashobokei kwa watoto anataka kujinafasi. Mamangu, karibu mama.
Ni kweli unavyosema ni sawa, lakini ikifika zamu yako utaambiwa.
Basi sawa, inapendeza. Lingine, hivi unaonaje mazingira ya hii nyumba labda?
Huku ndani hapana shida, kama unavyopaona tunaishi kwa upendo, kwa amani, tunakaa kama ndugu, tunaishi kwa
Ndio. Ndio.
Jamani dada, jamani, naona hapo mna mazungumzo.
Wewe naye mapema tu.
Mie tena nina baya.
Acha.
Mambo.
poa. Vipi?
Naona una usafi asubuhi asubuhi.
Tunajua eka eka hizi mama.
Wewe naye kwa maswali.
Shoga yangu si unanijua mimi sijapoa. Yaani mimi kubwa, dogo kubwa kubwa kubwa. Wala sijali.
Ndio.
Niambie. Za makazi mapya.
Bwana, kwa kweli nashukuru tupo. Kama unavyojua tena, hauwezi ukapanda ngazi ukaanzia juu, lazima uanzie chini ndipo uende juu. Kwa hiyo bado naangalia mazingira, bado sijaona baya, ila ndo bado naangalia itakuwaje.
Usijali, yani hapa dadangu umefika hapa kwa shemeji yako.
Ndio. We.
Yaani hata simuogope wala simwazie. Yaani hata hiyo kodi hiyo si umetoa wala utoe tena. Mimi hapa labda nife unizike hapa hapa chini hapa.
Hey, sasa wewe.
Yaani hautoi. Sasa wewe msina usi mke mkubwa.
Haya bwana, tupo.
Basi tuondoke basi ndani na hata karibiti.
Haya, karibu bwana. Tuende na wewe umeanza tena.
Nashukuru sana. Kwa mkwe wangu, sio kwamba mimi niko sipendi kuja. Unajua mara nyingine tunaacha watoto muwe free, muwe huru, mjitanue na watoto. Mkitoka wajukuu mnatuletea, unapeleka kwa mamako huko wapi sijui, au unaleta kwangu, lakini kila siku mimi nije kwenu, kila siku najua haileti afya. Ndio maana ukaona mimi sio kuja hapa. Na hata hivyo ujio wangu mimi nakukaa siku mbili tatu na kuondoka.
Baba, upige simu kwa shule, wamlete mtoto leo leo. Aikizaka kesho wamlete, amuone bibi yake siku mbili siku tatu hizo bibi yake ambayo yupo acheze naye. Acheze na wajukuu zake. Alafu kingine mume wangu, kama unavyojua mamangu hawezi kushare kitu na mtu. Na wewe ningekuacha kwa mamako ukafanya vile ambavyo unataka, sikuingilia. Sikuingilia. Unamletea mamako vitu vya vizuri, ndio sasa ni ndani yangu.
Yule mama leo analala chumbani kwetu. Yaani sasa nidhamu yake hawezi kushia chumba na mtu. Na ile damu yangu atalala na mamake.
Lakini najua mimi unanishangaza sana mkwe wangu. Wewe ni mkaza mwanangu. Mimi ni mtu kutoka Tanga unajua. Halafu watu wa Tanga ni wakarimu sana. Kwa nini silali wakati ni mkubwa mwenzangu? Eh? Mimi sina shaka. Sina shaka kabisa mimi naweza kulala naye huyu siku zote. Mimi bado nipo hapa. Sina wasi. Watu wa Tanga ni wakarimu sana. Niko radhi nilale naye. Lakini pamoja na hayo, mimi hata hapa nalala. Kwani kuna shida gani?
Karibu.
Nikwambie kuja.
Eh?
Mbona sikuelewi?
Twende. Twende. Twende.
Mama Steve, mama atalala vipi chumbani kwetu na kati vyumba vipo kibao? Kama hataki alale na mama, atalala chumba kingine tu. Hii heshima ya watu. Eti mama, tunaweza kulala kinyume si ndio?
Mko samani, lakini kusema kweli mimi sijazoea kulala na mtu mwingine. Na kama leo na wa kwanza labda pengine haiwezekani, naweza kuondoka hata leo, hamna shida. Wanangu, muwe na amani kabisa.
Mama, dada. Kwani mnagombania nini kuhusu kulala? Sisi tumejenga, mama amejenga nyumba ina vyumba kibao. Yaani mnang'ang'ana tulale hapa kwa sababu gani wakati sisi tumejenga? Mamangu amejenga bwana.
Ehe, hapo sasa. Ndio maana mimi mwanangu kaniambiaje? Nikae hapa miezi 7, 8, 9, mwaka. Anipe mzigo na mimi nikajenge kibanda kule Tanga. Ndio kaniambia. Kwa hiyo sina shida, namshukuru mama mkwe. Ninakula vizuri, ninalala vizuri, wajukuu zangu ni watu, unajua tunacheza, sina shaka.
Miezi 7, mwaka.
Mama, unaona shida ambayo anaipata mtoto wako? Sasa hivi sina la hata sehemu haina miguu kabisa. Ilishapoteza dira. Sio mama nivuka huyu mama.
Hivi Mtupa, mbona unakuwa hujielewi wewe? Eh? Nimekuambiaje kuja nyumbani bila sababu za msingi? Eh? Wewe unapo simu si mbali. Kwa nini usinipigie simu kusema sasa hivi Kidawa mimi nakuja? Eh? Na unaelewa sasa hivi mimi mazingira nilikuwa nayo. Naishi na mdogo wangu. Hivi mbona unakuwa hivyo?
Tatizo lako unaongea sana. Alafu ni vile ambavyo wewe umenizoesha. Mara kwa mara mimi nakuja kwako bila kupiga simu. Kwa nini wewe hiyo hivyo?
Sawa, naelewa. Hivyo kwa akili yako unajua mimi naweza nikafanya mchezo wa matusi ndani na mdogo wangu hivi. Si nitakuwa nimechanganyikiwa?
Lakini sasa wewe unajua wewe kae ndani. Na mimi napata pesa lazima nikutafute wewe. Na kila siku nikipata pesa lazima kwako nije. Alafu kwa nini sasa hivi imekuwa tofauti na vile ambavyo mimi nimezoea?
Sawa, najua mimi ni Bahamedi, sikatai. Eh? Hata kama na ushenzi ambao unaufanya huko. Lakini haipaswi mdogo wangu kujua. Ni baina siri yangu mimi na wewe. Hem, jielewe basi Mtupa.
Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi naona bora tu tukutane Asante Road. Kajiandae na mimi ukimaliza utanicheki.
Sasa
Ila sipendi, sijirudie tena.
sawa, mbona kama unanichamba sasa? Shika tumalize.
Sio kama nakuchama, mimi nakwambia kweli.
Sasa.
Niache basi leo mama kaja angalau nijisikie vizuri na mama yangu. Mbona unanikaraisha mama? Eh?
Mama ana.
Unaona mama baba? Hey, mama, leo nakuandalia vyakula vyako. Ushibe, ukalale, upumzike kidogo tu mama. And then twende tukatembea angalau ukapate hata mbili mbili. Najua unapenda wewe.
Asante, asante.
Oh.
Mkwe, usijali, haya mengine yanaongeleka.
Haina shida.
Yaani usisikie vibaya.
Haina shida mama. Ngoja nipelekee simu yako.
Ah, nisahau simu.
Haya baba. Haya.
Mama, mbona kama zuzu? Achika chika. Mama yake mimi ananuka, mimi sitaki mama tuondoke. Tuondoke mama ananuka, ananuka kabisa.
Kwanza kukaa mwaka hapa anamtisha mwanangu.
Kabla kutuguza kunguni mama tuondoke. Mimi siwezi kukaa.